Ya Nairobi.
Na mashirika ya Koffi Annan Foundation, Amina Live na Magharib Centre yameanzisha upya mchakato wa kuleta mazungumzo kati ya pande zinazopigana nchini Sudan kwa kuwaleta pamoja Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na Jenerali Mohamed Hamdan Hemedti wa RSF. Mkutano uliofanyika leo jijini Nairobi umeweka mwelekeo wa kuanzisha mazungumzo kati ya jeshi la waasi wa RSF na jeshi la Sudan SAF kwa lengo la kusitisha vita vinavyoendelea nchini humo. Zaidi ya watu 150,000 wameuawa tangu vita hivyo vilipoanza mwaka 2023. Hali hiyo imeelezwa kuwa janga kubwa zaidi duniani kwa sasa, huku mamilioni ya watu wakikumbwa na njaa na wengine wakiuguza majeraha mabaya. Wapatanishi hao wanasisitiza kwamba mashirika ya IGAD, Umoja wa Ulaya EU na Umoja wa Afrika AU yanapaswa kushirikiana kwa karibu katika juhudi za kurejesha amani nchini Sudan, kwani hali inaendelea mbaya zaidi.
Force. History tells us that there is no civil war that has ended by force. They all ended by negotiation.
The issue there is not to have two separate governments. No, we are talking about one country. And so far, the country is called Sudan.
It's an SOS. There's an alarm bell that has been rung, and we as Africans should listen to that alarm bell